Tunaliamsha dude. Shilawadu shilawadu, na waona na waona, mnakula tu ubuyu.
Hivi ni kitu gani ambacho kiukweli kabisa tukirudi katika hali halisi ule au vipi, ni kitu gani ambacho ungebadilisha kama ungepewa nafasi ya kurudi tena kuishi kama Mr. Nice wa zamani? Ni kitu gani, vitu gani ambavyo labda ungebadilisha ambavyo unajutia?
Mimi kwanza mimi labda niwaambie tu mimi sijuti ama kitu chochote ama kitu chochote najutia.
Kweli?
Yaani kuhusu majuto kwa Mr. Nice sahau. Alafu mimi vitu vyote nilishafanya. Kwa hiyo hata ungenifanya nini hapa, mimi ni huyu huyu,
Vyote kwenda sijui
Ndio.
naendelea kuwa hivi. Hamna kitu kitabadilika, alafu hamna, yani hamna kitu najutia kabisa.
Sasa. Sawa sawa. Huyu Kwisa juzi alikuwa na 700,000 zake.
Kabisa. Yeah.
Baada ya wiki hizi kaisha, akaa anajuta kweli kweli. Nikamwambia wewe tulia, wewe kuna watu wewe umetumia hela, wewe unaijua hela 700,000 nayo hela.
Ataifisha. Watu wanatumia.
Mr. Nice alikuwa na mpunga mrefu. Mr. Nice, hivi umewahi kushika kiasi gani?
Hiyo ni siri yangu hiyo.
Lakini inafika kama labda milioni 80.
Kubwa kabisa.
Hiyo ni siri yangu. Hiyo siwezi kusema.
Ndio.
Yeah, siwezi kuambia nimewahi kushika ngapi wala nashika ngapi saa hii.
Inafika yani tuzungumzie yani ule utajiri wa Mr. Nice ulikuwa katika
Katika sasa kwenye hapo sasa ndo kabisa umetoka hapo, ndo umetoka nje ya mstari kabisa.
kwenye namba gani?
Yaani hilo sizungumziagi. Hizo nazo ndo password zangu. Yaani mimi sana na mtu nikutake kuvua hiyo nani yako sasa hivi hapo. Utaniambia Nice hapo unaniharibia. Kwa hiyo
Okay.
Okay.
mambo kwamba nimeshika ngapi na miliki nini, hizo zinabaki kwa siri yangu.
Ila unajua
Sasa kuna watu wanasemaga kwamba mkwanja ambao Mr. Nice ameushika hakuna msanii wa Bongo Flava amewahi kuushika mpaka
mpaka sasa hivi.
Lakini niwaulize hawa watu wana uhakika gani, wana uhakikisho gani?
sasa hivi. Shilawadu
Unaona,
Mashilado wa benki.
wanasema kwa sababu ulikuwa unatembea na nani?
kwa sababu haya madude ya
Mashilado wa mabenki jamani.
Walikuwa wanasema yani hela ulikuwa unaweka huku nyuma huku.
kawaida. Sawa, kawaida.
Yaani kiasi cha kawaida.
Unajua kuweka hela nyuma ya buti. Hata sasa hivi hizo tabia kuna baadhi yetu bado tuko nazo, kwa sababu ukiniperemba pale mbele dakika 2, ukinitoa labda utaniibia simu tu. Naona? Kwa sababu time ya kufanya ya kuja kufungua buti kibaka hizi kuwa
Kwa hiyo kumbe kwenye buti unaweza kuweka hata 20,000 huko.
Eti kabuti 20,000 kwenye buti.
nayo.
Lazima kwenye buti unaweza kuweka hata 20,000 kumbe.
Hata 5,000 si yako.
Unaificha.
Kwenye buti.
Unaificha pale ili isiibiwe.
Sasa wanasema Nice kwa kwenye mifuko ya hela yani. Inatoka.
Hamna.
Watu wanatambaa bila matatizo.
Hao ni wambea waongo, kwa sababu ni watu wanaongea kitu wasichokijua.
Au watu wanaongea tu Kwa sababu
Okay.
Unajua kuna vitu ambavyo mtu anaweza kukwambia, lakini inapokuja swala la hela la nini, mtu anaweza akaja hata na milioni 50 hapa, lakini kumbe ni show off tu, sio yake. Na unaona mwenye hela yuko pembeni, wewe ukaona tu bwana jamaa, ana hela nyingi bwana, wewe alikuwa na hela nyingi, nini, kumbe hata si zake. Kwa hiyo kuna mambo mengine, swala la hela naamini ni siri kubwa sana ya mtu.
Tunaliamsha dude. Shilawadu shilawadu, na waona na waona, mnakula tu ubuyu.